Mambo ya economical gender based violence, mambo ya pesa, finance.
Mhm. Okay. Mhm.
Financial ni kuwa unamdhulumu in a way or another na pesa, mke wako, mume wako, mnayependana, boyfriend wako ama girlfriend wako, still ni bado kwa intimate partner violence.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Umeelewa? Ambayo hiyo economic ni either ume withhold resources zake, income, ama umemnyanyasa na kumpea pesa, ama umenyima kumpatia pesa in a way or another.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo tuseme ile kama ni mke pale nyumbani unatakiwa kupewa matunzo, mume akatae kuku.
Yes, hiyo ni sheria. Kama give me example, let me give example.
Mhm.
Although pia sisi wanawake tusikue pia na mahitaji, the basic needs za mwanamume ni basic needs azitoe.
Yeah.
Akupatie chakula, akulipie rent, aangalie mahitaji ya watoto, ya kila kitu.
Mhm. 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 Mhm.
Yani the basic needs, yes, the clothing, the basic need.
Na clothing hizo. Mhm. Mhm.
If ana complete hiyo pia na mwanamume unamwona hana pesa enough, ana kama maybe, let me give you example, mwanamume anaona 10K in a month.
Mhm. Mhm.
Kuna rent anatoa, kuna nini anatoa.
Mhm.
Wewe unang'ang'ana unasema mimi pia na mahitaji yangu, nataka kwenda harusi, nataka kwenda nini, nataka kwenda saloon, na unaona hapo haitoshi, unamdhulumu yule mwanamume pia kinamna nyingine au another.
Mm. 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 Pesa haitoshi. Mm. Okay.
Then wewe pia ambaye labda ni housewife, unaona mwanamume anakupatia 100, unaona anakwambia 100 ndio anataka sima, anataka mboga, anataka nyama, utatoa wapi hiyo pesa?
Mhm. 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 Hapo sasa.
Eh?
Mhm.
Anataka kujua, anaenda zake, anakwambia jioni yeye apate hizo vitu.
Mm. Na labda hiyo 100 umeachiwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yes, utapata wapi hiyo pesa ya hiyo yote?
Mhm. Mhm.
So hiyo pia ni dhulma unamfanya mwanamke.
Mwanamke. Mm.
Ama example kama sisi ambao tunafanya kazi, unafanya kazi alafu at the end of it bwana ndo anashika ATM yako na kila kitu yako, yeye ndo ana control pesa zitaenda vipi, hata pesa zako za hedhi ya mwezi yeye ndo anakupatia na kila kitu.
Mhm. Mm. Mhm. Aha.
So hiyo ni kudhulumiwa pia, mtu anadhulumiwa.
Mhm. Mhm.
Ama kuna ile part, although kuna maelewano pia, madamu mmeelewana ni sawa.
Mhm. Yeah. Mm.
Kuna ile part hata yeye mwanamume pia anafanya kazi alafu mwanamke ndo ana control ile pesa bila mwanamume kupeana idhini ya kuwa wewe ndio unasema mimi ni mke wako, mimi ndio nitapanga kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Na kuna wanaume wengine maridhia anasikia ehe, hiyo pia unamnyanyasa yule mwanamume.
Maridhia, eh.
Alafu na ile part sisi sasa hivi tunafanya kazi alafu umepata heri yako, mwanamume anakuambia mimi sitaki mke wangu afanye kazi, which is okay in Islamic, unaona unamkataza, unamwambia ile pesa unapata mimi nitakulipia, unaona.
Mhm. Mhm. Ufanye kazi. Mm. Mhm. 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 Mm.
So unaacha kazi yako, labda pia ulikuwa umenunua gari, unaambiwa uuze gari, ilikuwa tunaenda hii, then at the end of it unaanza kumnyanyasa huyo msichana.
Mm. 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 Labda inkuwa mpaka yeye mwenyewe pia mahitaji yake haezi kujifanyia, na alikuwa anafanya kazi mwenyewe akijiangalia mwenyewe.
Yes. Naona sasa unakuwa sasa unamdhulumu.
Mhm.
Na hapo ndio sasa tunaita economical gender based violence.
Okay.
Na economical gender based violence and emotional are the most unreported cases.
Okay. Mm. Na ni nyingi, lakini mi I think hata wengine hawasemi.
You'll find na ni nyingi, ni nyingi zinafanyika sana na hawaoni kama wanadhulumiwa.
Exactly. Mtu anaona ah, hawa wanaume basi siku hizi si wako hivi, yani tunachukulia assumption tu, yani ni kitu cha kawaida.
Exactly. Tunaona Alafu kusema kweli, tuseme kote, mwanamume pia anasema wanawake wako ndo walivyo.
Mhm. Eh, hao wanawake ndivyo walivyo hawa, wajua mpaka wakupigia makelele, matusi and all that.
Yes, but it's true, we women are emotional than them, but we need to have a balance in life.
Mhm. Kweli.
Especially sana sana with emotional GBV tunawakosea wale watoto kwa ile nyumba, tunawakosesha amani kwa watoto.
Yeah. Mhm. Mhm.
Na mtoto akikosa amani unamkosesha kila aina ya dimension ya growing up.